Sababu hakuna sababu ya msingi ya kuifanya timu isiingie uwanjani. Timu zote zimefika hapa uwanjani. Matokeo yake timu ambayo ndo home team wanakataa kuingia vyumbani kwenda kukaguliwa ili wacheze mpira. Maana yake nini? Hakuna sababu ya msingi. Imani za kishirikina, imani za kishirikina na mpira wapi na wapi? Mpira unatakiwa uchezwe. Sasa kama sio imani za kishirikina, ninachotaka kuamini mimi ni kwamba kwa sababu kuna matokeo yatakuwa yanapangwa. Kwa sababu mimi sifichi, mimi nasema live, kwa sababu katika hii timu ambayo imegoma kuingia kuna kiongozi mkuu muhusika wa hii timu na anajua kila kitu. Na sasa hivi inatizamwa hii timu inalazimishwa lazima ipande. Kwa sasa hii mimi nachukulia kama kupanga matokeo. Na kama kupanga matokeo maana yake ndio maana unaona mechi nyingi za hii timu lazima zinachezwa hapa, kwa sababu hii ndio inakuwa ndo home team na inatengenezwa mazingira. Sasa isipandishwe timu hivyo, ipandishwe timu ipande kwa uwezo, isipande timu kwa kubebwa. Hawa Jang'ombe Boys ambao walikuwa wanacheza nao hapa ndo timu ambayo tunaiona sisi ndo dhaifu. Kwa mimi nilikuwa naamini kwamba labda wao ndo wangegoma kuingia kwa kuhofia kwamba wao watafungwa. Lakini leo wale wanyonge ambao hata hawategemei kupanda, hao wanaotegemea kupanda wanagoma wao kuingia uwanjani. Maana yake kesho na kesho kutwa utakuja kusikia wa jamaa wamepewa wao point. Hicho kitu kitanishangaza sana mimi, kwa sababu wao ndo wanatakiwa kunyang'anywa point, kwa sababu wao ndo wamegoma, sio wao wengine boys, sio? Sasa mimi starehe yangu ni mpira. Mimi nimeshatoka kwangu na familia yangu, nimeacha familia yangu nyumbani na kuja hapa kukaa burudani yangu, nitizame burudani hapa ni starehe. Sasa na starehe nini hapa sasa hivi? Nimekaa hapa nimeshaacha familia. Si bora ningekuwa nimekaa nyumbani kwangu na nakaa na familia yangu, rafiki yangu. Huu ni uhuni huu. Sasa tunasubiri tuone malaivu. Haya, sisi unatuhoji leo tunazungumza hivi. Na maamuzi haya yakitoka, uje uwatafute vile vile uwaulize kwa kipengele gani au kipi, tutizame matokeo, yatatoka matokeo sahihi kama inavyotakiwa au yatatoka matokeo ambayo ya upendeleo. Kwa nyinyi, kwa sababu mmeacha shughuli zenu, mmeamua kutudhamini hapa, kutuonyesha at least ionekane hii ligi. Lakini leo mambo ya kihuni kama haya yanatokea hapa, alafu yanakuja kutoka maamuzi ya ajabu ajabu. So shame brother. Huu mpira wanazidi kuudidimiza. At least nyinyi mmewasaidia sasa hivi mpira unaonyeshwa, maana yake mnaunyanyua huu mpira, sio? Ndio maana umesema mimi kila siku mnaniona hapa, mimi ndo starehe yangu shehe. Mimi sina starehe. Nikitoka hapa mimi nyumbani kwangu. Nikitoka nyumbani kwangu nakuja kukaa hapa, natazama mpira, roho yangu inaridhika shekhe.